Asiyekuwa tahara asishike msaafu. Dalili hasa katika sunna iwepo ni dalili katika mahali pake husika, inahitaji vitu vingapi? Viwili, asihatu wassaraha. Asihatu wassaraha. Kwanza dalili hiyo sahihi, pili dalili hiyo iwe wazi kwenye hilo ambalo unadili nalo. Idha kana dalilu sahihun ghairu sarih, ni sahihi lakini haipo wazi kwenye hilo jambo, au dalilu asarih lakinahu ghairu sahih, dalili ipo wazi kabisa lakini haijathibiti. Hizo dalili zote mbili hazifai, hata yakuna sahihan sarihan, mpaka iwe imesihi alafu ipo wazi kwenye ile jambo ambalo tunasabili. Kwa mfano wa dalili ambayo sahihu ghairu sarih, sawa, dalili sahihu ghairu sarih, qauluhu ta'ala la yamassuhu illa almutahharun, atakiwi kuishika hiyo isipokuwa aliyekuwa tahara. Sawa, qauluhu ta'ala la yamassuhu illa almutahharun, asiishike hiyo isipokuwa aliyekuwa tahara. Istadalla baadhi alulama bihadhihi alaya ala anna ghaira tahir la yamassu almushaf, wamefanya dalili istidlali baadhi ya wanazuoni kwenye aya hii kwamba asiyekuwa tahara asishike msahafu. Hii ni dalili sahihi, lakini ghairu sarih, dalili sahihi kwa sababu ni aya ya Qur'an, lakini haipo wazi kwenye hilo jambo la kushika msahafu, kwa sababu si sahihi kusema la yamassuhu, hii dhamiri urejeshwe kwenye mushaf, sababu ya kutaja msahafu, na kanuni ya lugha inatuambia dhamiri yarji'u ila aqrab madhkuri, dhamiri huwa inarejea kwenye kitu cha karibu kilichotajwa. Hii msahafu au ni mushaf haikutajwa kwenye sehemu yote ndani ya Qur'an, lakini jalia kwamba la yamassuhu irudi kwenye kitabu ambacho kimetajwa kwenye aya kama nyuma kama vitu viwili, sawa, sio sahihi. Aya inasema hivi, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, ninaapia sehemu ambazo zinadondokea nyota. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, na hiki ni kiapo kikubwa lau kama mnajua. Innahu laqur'anun karim, innahu laqur'anun karim, hakika hii ni Qur'ani tukufu, fi kitabi maknun, iliyopo katika kitabu kilichohifadhiwa. Innahu la Qur'an, imetaja Qur'ani karim. Fi kitabin, imetaja neno kitabu, alafu ikaja la yamassuhu, hiyo he tuirejeshe kwenye hiki kitabu ili hiyo maana yake la yamassu kitabu, ambao mradi wake ni lauhul mahfuz, au turudishe kwenye Qur'an ili iwe la yamassu alquran illa almutahharun. Idha mimi narejea kwenye la yamassuhu, kwa kanuni ya kwamba adhamiru yarji'u ila aqrab madhkur, dhamiri huwa inarejea kwenye kitu cha karibu kutajwa. Tunairejesha dhamiri kwenye kitabu au tunarudisha kwenye Qur'an? Kwenye kitabu. Hapo kitabu mradi wake ni msahafu. Ijmaa ya mufassirun la yamassuhu innahu la Qur'anun karim fi kitabin, hakika hii ni Qur'ani tukufu iliyowekwa katika kitabu. Hii ni al-lawhul mahfuz. Wala yamassuhu, aliposema la yamassuhu illa al-mutahharun, awachukui hizo aya kutoka kwenye lawhul mahfuz kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila waliokuwa tahara, ambao ni malaika. Na ili kwa jawabu la shubha waliojenga Makureishi, washirikina wa Quraish, kwamba Mtume analetewa Qur'an, analetewa maneno kijana mmoja wa Kirumi. Kaambia hapana, hii ni Qur'an tena imehifadhiwa katika lawhil mahfuz, na hachukui hii Qur'an kutoka kwenye lawhil mahfuz aya zake kumletea Muhammad ila waaminifu ambao ni nani? Malaika. Sawa. Sasa dalili hii ni sahihu, lakinahu ghairu sarih, haipo wazi kwenye kusabili nayo kuwa ni muradi wake ni kushika msahafu. Sawa, umeelewa vizuri? Na dalili ambayo ni sarih lakinahu ghairu sahih, ipo wazi kabisa lakini haijathibiti. Hadithi ya Abu Hazim katika kitabu alichokiandika Mtume kama riwaya inavyosema, sawa, kwenda kwa watu fulani ambao ndani yake kitabu hicho kimekuja la yamassul mushaf illa tahir, asishike msahafu isipokuwa aliyekuwa tahara. Sawa, hii dalili ni sarihi asra, ipo wazi zaidi, asishike msahafu, lakini dalili hii ghairu sahihi, haijathibiti. Bali neno mushaf katika zama za Mtume alikuwepo, bali hakuna tamko ambalo Mtume ametamka neno mushaf alipo. Kwa mara ya kwanza neno mushaf limetumika na Abubakar Siddiq, aliita Qur'an kwa mushaf. Hiyo ni dalili za Qur'ani wala dalili za Sunna, neno mushaf lafzi hii haipo. Kwa dalili hii ni sarihu lakinahu ghairu sahih, ipo wazi kabisa, asishike msahafu isipokuwa alikuwa tahara, lakini sio sahihi. Fa al-istidlal yanbaghi an yakuna sahihan sarihan, kufanya istidlali ima na Qur'an au sunna au kalamu ulama ni sharti iwe dalili hiyo sahihun nisbatuhu imma ila Allahi au imma ila rasul wa imma ila ulama, yani imesihi kule kunasibisha kwake ima kwa Allah au kwa mtume au kwa wanazuoni, lakini pia iwe ni sahihi, ipo wazi katika kile ambacho tunafanya nacho istidlali. Ikikosa vigezo hivyo, hiyo sio dalili.